Itasambaziwa saa hii tu. Sambazia nini? We, unaona ile nini umeandika?
Let me put a flash.
Kama ni uso hakuna shida.
Ni sawa? Weka vizuri hiyo ng'ombe. Naweza kaa hapo.
Pikipiki yake kono.
Oh, ni ngalen karit ko ni.
Tuliweza kufanya uchunguzi wetu kwa sababu tulipata habari ya kwamba kuna watu ambao wanatoka upande ya Mashur huko karibu na Amboseli ambaye walikuwa wanakuja kuuza pembe za ndovu. Na hii ndovu kuna ndovu ilikuwa imeuawa Julai na ikatolewa pembe na zikapotea. Na tukaweza kuweka njia zetu, mitego yetu ya kuweza kunasa hao, na baada kuwakamata tukakuta wameficha hiyo pembe ndani ya gunia kwa hiyo gari aina ya Probox, na tukawakamata kwa interrogate, kujaribu kuchunguza, tukajua moja ni mwalimu ambaye ni deputy head teacher ya shule ambayo inaitwa Emotoroki ambaye iko upande huo tu. Na hii ni kuonekana ya kwamba hawa ni watu sio watu wa kujifunza, wamekolea kwa hii kazi, kwa sababu ile njia wanatembea nayo ni njia ambaye inaonekana si mtu ya kujifundisha ama sio ya kwanza kuua. Na tunafurahi sana leo kwa sababu tumeweza kubreak through na tukaweza kupata the real people. Hii ni watu ambao wako kazini, wameandikwa na serikali, walimu wote wawili, na wanatumia wachungaji ambao wanakaa kwa hiyo msitu, na watumia watu ya michanga hao kwa njia ya kuficha, kusafirisha hiyo pembe inaenda hata mbali mahali ile mchanga inaenda. Kwa hivyo tunaona leo at least hiyo kazi tumefuata kwa mwezi mzima imeweza kutoa matunda mazuri, na tunaambia watu wale wanakaa hapa Kajiado wakiwa na habari ya watu kama hawa watuambie. Lakini la muhimu hiyo bunduki ilitumika ndio tunataka at least tuweze kuipata kwa sababu itaua hata ingine na ingine. Maana ya hiyo pembe ni sote wakati baada ya kupima tumeona ni kilo 18, na kwa street value ama bei ya kirejareja hiyo ni milioni 1.8, 1.8 million.